المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة عرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، يقول مولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول نبينا محمد المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: سيكون هناك هنات وهنات، فمن أراد أن يفرق أمر هذه الأمة وهي جميع فاضربوه بالسيف كائنا من كان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu wapenzi watukufu, jambo la kwanza turejeshe shukurani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwafikisha mpaka hapa tulipofika. Ni hisani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu, si ujanja wa yoyote. Haya yote yaliyokuwa haya sio yamekuwa hunaka tadakhulu baina abdin, kwamba mja naye ana lake alolifanya. Mfanyaji wa yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, wajua kujitambua ni jambo moja muhimu sana. Kujitambua jambo moja muhimu sana, na usipojitambua basi ndivyo hivyo tena, inaeleweka. Lakini kwa ufupi, ndugu zanguni, tukisema kujitambua sio kujitambua mtu mwenyewe binafsi. Sisi mambo yetu ijtimaia yanakwenda kipamoja. Kwanza kujitambua kama umma. Leo kosa kubwa leo umma wenyewe hawajajitambua maskini. Sasa kwa ufupi, huu umma tunaouona unaoitwa umma, ambao leo umebakia labda tuseme ni marupurupu tu ya umma, lakini huo umma wenyewe hasa ulipatikana baada ya juhudi na mihanga ya hali ya juu. Yaani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, baada ya mihanga na shida na dhiki za hali ya juu ndo akaupata umma. Haukupatikana tu hivi hivi, wapenzi watukufu. Watu walikuwa na matamanio yao na shughuli zao, basi huku Mwenyezi Mungu akatengeneza umma. Alikuwa hilo ni juhudi za kisawasawa, mihanga ambayo habari zake ukizifuatilia hata akili inakataa, lakini ilifanyika mihanga hiyo ndio ukapatikana umma. Nikisema umma, yani ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa maadui wa Waislamu, Mayahudi hususan, wakishirikiana na Manaswara, wao juhudi kubwa walioifanya ni kuhakikisha umma, yani Waislamu hawawi umma, hawabakii katika ile hali ya kuwa wao ni umma. Hiyo ndio juhudi kubwa waliofanya, umma usiwe umma. Juhudi zao usiku na mchana, umma usiwe umma. Mayahudi maadui zetu, maadui wa Waislamu, juhudi kubwa wao walioifanya kwamba umma usiwe umma. Na uhakika wa mambo leo umma umepoteza ile sura yao ya uhakika wao kama ni umma. Hiyo picha hiyo haipo tena, hiyo picha ile umma kama ni umma imeshapotea kutokana na juhudi kubwa iliyofanywa na haya Mayahudi na kughafilika kwa waumini wenyewe au wa Waislamu wenyewe na kule kubutika kwao. Leo ile sura ya umma, faqadatil ummatu suratuha alhaqiqiya, suratul umma. Hii haipo leo sura kama ni umma, imepotea hiyo sura. Kwa sababu ndugu zanguni wapenzi watukufu, umma ulipokuwa umma, kanat laha wazanun fil kaun, walikuwa na uzito katika hii dunia na kuitingisha dunia nzima, baada umma kuwa umma. Lakini leo hiyo hali haipo. Na ulikuwa na nguvu umma, na hizo nguvu ulizokuwa nao umma si kwa sababu ya kumiliki dhawahiri al-ashya, vitu tunavyoviona hivi, labda walikuwa na mali nyingi sana, walikuwa na majumba na maviwanja na ghasia hizi na miradi na ile, Na silaha hizi na zile ndio wakapata iza. Hapana, iza hiyo, heshima hiyo na nguvu hiyo na utukufu ambao mpaka makafiri wanaukubali ulipatikana baada ya umma kuwa umma. Lakini ilipokosekana tu hiyo, thamani yao ikashuka. Umma ulipokuwa na umma, ulikuwa na wazni, ulikuwa na uzito katika hii dunia, ulikuwa na thamani katika hii dunia. Si kwa sababu ulikuwa na vitu kama tunavyofikiria, labda kudhalilika kwetu kwa sababu hatuna mali, sijui hatuna uongozi, sijui hatuna hiki. Si sawa mashekhe wangu, bali ukiangalia yale maisha ya Mtume, acha hivyo vitu vingine, hata katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takriban muda wa miaka 9 tangu ujengwe, swala ya magharibi inaisha na asubuhi inaswaliwa gizani, hata taa kibatali hakuna taa katika msikiti wa Mtume, hakuna katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 9. Alafu ni msikiti wa kawaida tu, ni vigogo vya mitende ile unasikia, na juu majani ya mitende wamemaliza, hata hakuna busati, hakuna kapeti, hakuna chochote. Hata wakati fulani maanswari walikusanya mali wakampelekea Mtume, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila mata, mpaka lini chini haya manake chini ya matawi na makuti ya mitende tutengeneze msikiti wa nguvu hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawajibu, laisa li raghbatun an akhihi Musa alayhi salatu wassalam, mimi sina mapenzi manake mimi napita mule mule alimopita ndugu yangu Musa alayhi salatu wassalam, mimi siwezi kumkwepa Musa, arishun ka arishi Musa, mimi nataka kile kijibanda banda tu kama kibanda cha Musa alayhi salatu wassalam. Huo ndio msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao aliujenga mwenyewe kwa mkono wake. Ilikuwa tarehe 1 Rabiul Awwal, mwezi Rabiul Awwal kama huu mwezi unaokuja kesho, tarehe 1 Rabiul Awwal mwaka 622 Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alipoweka jiwe la msingi la msikiti wake sallallahu alaihi wasallam. Msikiti ajibu, urefu wa msikiti ule ulikuwa dhiraa 70, dhiraa 70 sawa na mita 35, na upana wa ule msikiti ulikuwa dhiraa 60 ambayo sawa na mita 30. Tuluhu, ule urefu wake kwenda juu ulikuwa dhiraa 5, dhiraa arba'atu adhru'i, dhiraa 5. Unaona kama hapo tu mambo yamekwisha. Hiyo ndio Madinatul Munawwara, Masjidur Rasul, ambayo fadhila zake kubwa. Hata ile aya unasema la masjidun ussisa ala taqwa min yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun. Baadhi ya tafsiri zinaonesha uliokusudiwa ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule uwanja wote wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa dhiraa 4200 ambazo sawa na mita 1050. Ndio huo ulikuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio hali ilikuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika mwaka wa 9, alhamdulillah, ile juhudi aliyofanya Mtume, mataifa mbalimbali ya Kiarabu yakaanza kuingia katika Uislamu kwa wingi. Hapo ndio Tamimu Dari radhiallahu ta'ala anhu akawasha kibatari, kaleta taa msikitini mwaka wa 9. Ile nuru aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juhudi iliyotoa nuru, nuru iliyoenea kwa Waarabu na kwa wasiokuwa Waarabu, ikaenea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akautayarisha umma na akaubebesha majukumu. Umma ulivyokuwa umma, basi popote pale ulipokwenda ulikubalika. Walifungua nchi na nchi, walizifungua nyoyo na nyoyo, wakafungua kaumu na kaumu. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja na juhudi ya hidaya, ile nuru yake, na akautengeneza umma na akaupa majukumu, ukawa tayari, ukawa nakubalika umma. Sasa tukizungumza umma, ndugu zangu, kaifa takawanat hadhihi al-umma, umma wenyewe ulikuwaje? Tukizungumza neno umma ulikuwaje? Shekhe, umma aliyoutengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kanat lahum hamasatu shakhsiyya wala alwataniya wala aljinsiya, hawakuwa wao na zile hamasa za kiubinafsi, jazba za kiubinafsi, mimi ndio fulani, wala jazba za kikabila, kabila letu, jazba za kikoo, huu ndio ukoo wetu, hawa watu wa lugha yetu. Kitu hicho hakikuwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha umma waliokuwa na jazba hizo. Hawakuwa na jazba za kikabila, kabila letu, sijui nchi yetu, sijui lugha yetu, sijui rangi yetu, sijui chama chetu, sijui kikundi chetu, sijui dhehebu letu, sijui. Hilo jambo halikuwepo kwa Mtume sallallahu alaihi umma aliowacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa na jazba hizo. Bal kulluhum asghau adhanahum li amri llahi wa amri rasul sallallahu alaihi wasallam, bali wote jazba zao zilikuwa ni kwamba walitega vizuri masikio yao kumsikiliza Mwenyezi Mungu na Mtume. Mwenyezi Mungu anasema nini, Mtume anatuamrisha, tuko tayari kwa. Ndivyo ilivyokuwa hivyo. Wama kanat lahum raghba fil aqar wal ashya, wala hawakuwa na hizi jazba, sijui viwanja, majumba, maghasia, hizo hazikuwepo katika umma aliotengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umma alioacha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukuwa na jazba hizo. Umma alioacha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukuwa na jazba hizo. Sasa umma ulipokuwa umma, idha kutila wahidun fi ayi buqatin min biqa'i al-ardi taqumu al-ummatu kulluha, ilikuwa akiuliwa mtu huyu mmoja, damu ya Muislamu imemwaga mmoja tu popote pale duniani, umma mzima unasimama kwa ajili ya kumuhami na uko tayari kwa lolote. Waliyawm kam yuqtalu, leo wangapi wanauliwa mashariki na magharibi, damu za Waislamu zinamwaga, wala yaqumu ahadun, hajali yoyote. Hali ndio imefikia hivyo, hakuna yoyote anojali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, tukisema umma, umma ndugu zangu sio jina la kabila fulani ndio umma, au dhehebu fulani ndio umma, au nchi fulani ndio umma. Sio hivyo mashekhe wangu. Umma ni mkusanyiko wa tabaiqun shatta, tabaka mbalimbali, mataifa mbalimbali, rangi mbalimbali, lugha mbalimbali. Hawa wote ndo anakusanya kitu kinachoitwa umma. Kwa hiyo yoyote yule atakayeelewa umma kinyume na hivi, akaelewa umma labda ni dhehebu langu na asiyokuwa humu huyo hayumo. Umma ni kaumu yangu na asiyokuwa humu huyo hayumo. Labda umma ni nchi yangu na asiyokuwa humu huyo hayumo katika umma huyu. Hawa ni wale ambao yudhabihuna al-umma, hawa ndio wanaouchinja umma huu, wayumazziqunaha tamziqa, na wanaomaliza kabisa. Mtu yoyote mwenye kuwa na jazba hizo. Kwa maana hiyo ni wazi kabisa, ndugu zangu na wapenzi watukufu, hizi ikhtilafu hizi, huyu sijui dhehebu gani, sawa, dhehebu lako sawa, lakini ndio isiwe dhehebu ni nembo ya kujiona wewe ndio sawa sawa na alokuwa si dhehebu lako huyo si lolote si chochote, na kwamba hata asisogee, msiulizane, msijuane, msishauriane, kila mmoja kivyake. Haina maana hiyo. Kwa hiyo hizi tofauti hizo tunazozungumzia za kimadhehebu, sisi za kabila fulani, sijui maana yake kufarikiana kwetu huku na kutengana kwetu huku na hizi jazba zetu za kiajabu ajabu, sisi ndio tuliouchinja umma. Baada ya kuchinja, fajau al-a'da'u biqat'iha qit'atan qit'a. Sasa maadui wao wakamalizia sasa kuchanga changa, si wenyewe tumechinja. Unajua ng'ombe ukishalichinja kichwa kule mwili huku, sasa kinachofuatia kuchanga changa. Hizi tofauti zetu hizi tumeuchinja umma, maadui wamemaliza sasa, au kupiga piga tena vishoka kumaliza kuchanga changa. Kwa hiyo ndugu zanguni wapenzi watukufu, umma lau tajtamiu al-ummatu fi sa'idin wahidin, kama Waislamu umma utakusanyika wakawa lao moja, uwanja mmoja, wakaelewa umma ni nini. Jamiu quwati alalam la tastati'u an ta'khudhu minha walau shibran, dunia nzima na nguvu zao zote hawawezi kuupokonya umma hata shubiri moja ya chao kilicho chao, iwe ardhi iwe chochote, hawawezi. Kama umma utakuwa umma. Lakini kinyume na hivi, ikiwa umma kama hivi ulivyokuwa Ala asasi alqabail, chini ya makabila na madhehebu, hizi dhehebu fulani, huyu sio wetu, huyu wetu wetu, mambo ya ajabu ajabu, huyu wa bara, huyu wa visiwani, huyu hivi vile, ikiwa chini ya misingi hii, uksimu billah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata tumiliki nini, tumiliki vya kumiliki, hatuwezi kutoka chini ya nyayo za makafiri, watatukandamiza hivi hivi. Na haya mabalaa yote leo unaona ndugu zangu na wapenzi watu, kila kona damu za Waislamu zinamwagwa ovyo ovyo, zinamwagwa bure, zisizokuwa na fidia yote, wakati tone la damu ya Muislamu lina thamani kuliko mbingu na ardhi. Lakini leo hivyo, kwa sababu tu maswaibu yote haya, matatizo yote haya, shida zote hizi, lianna al-umma laysat al-umma, umma sio umma, bal hiya nasiyat ma hiya al-umma, bali ukweli wa mambo hata wamesahau wala hawajui. Kumuuliza mtu umma ni nini, hajui hata huo umma wenyewe. Wa madha shakkalaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam huu umma aliupa majukumu gani? Hawajui umma wala hawajui yale majukumu waliopewa. Maswaibu yote haya ndugu zanguni wapenzi watukufu, sababu ha anna al-umma laysat bi umma, bas umma si umma. Na kwa hali hiyo ndo hamna kitu. Yansurukumullahu in yansurukumullahu famadha in yansurukumullah, ya Rab. Kwa maana hiyo ndugu zanguni wapenzi watukufu, tuelewe wazi kabisa kwamba sijui kuwa na misikiti na waswalihina wengi, madarisi, wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kusoma Qurani kwa wingi, hii ndiyo ishatosha kwamba tutapata nusra na msaada wa Mwenyezi Mungu na tutasalimika. Hilo halipo. Wewe ukitaka chungulia kwenye tarehe kwamba hao waliokuwa na elimu, hao waliokuwa wakimdhukuru Mwenyezi Mungu na kuswali na nini, ndio walioleta balaa kubwa katika umma. Kwa hiyo kwa kuwa tuna misikiti na madrasa hizi na kusoma soma, basi ndio amekwisha, hakuna jengine lolote la ziada linalotakiwa na ndio tutapata nusra na msaada. Hilo jambo halipo. Waangalie waliofanya majanga makubwa makubwa, kwani aliyomuua Ibnu ammi nabii sallallahu alaihi wasallam Ali bin Abi Talib. Nani aliyomuua Ali bin Abi Talib? Hakuliwa na jambazi lililotoka huko, halina Mungu, halina mtume, halina akhira. Kauliwa na jamaa mmoja anaitwa Abdurrahman bin Amr Al-Kindi, maarufu bi Ibn al-Muljim, maarufu ndo alomua, na habari zake zilikuwa kubwa shekhe. Mstari wa mbele, kipindi cha swala kimpiti, usoni hapa ukimwangalia ana sijida, ile chapati imesingiziwa, muaju. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akasema waziwazi kabisa, qatilu Ali ashqa hadhihi al-umma, yule atakayemua Sayyidina Ali huyo ndo yani shaqi, mwovu kuliko waovu wa umma huu huyo. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, muangalie Ibn Jarir alivyochambua habari hizi za tarehe hii. Mtume anazungumza na Sayyidina Ali anamwambia, atadri ashqa hadhihi al-umma, wewe Sayyidina Ali unamjua mtu aliyekuwa shaqi, mwovu wa umma huu? Kamuuliza kwanza, atadri ashqa al-awwalin, unamjua mwovu wa wale wa mwanzo waliotangulia huko? Sayyidina Ali kainamisha kichwa akainua akasema, naqirun naqa, mwovu kuliko waovu wote katika huko nyuma waliotangulia ni yule aliyomuua ngamia wa Nabii Saleh alayhi salatu wassalam, mwovu kuliko wote. Akamuuliza, atadri ashqa al-akhirin, anieleze sasa yule shaqii mwovu wa mwisho, yani wa umati huu wa mwisho wa hii dunia ni nani? Ali anamwambia Mtume, Allahu wa rasulu a'lam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Ali, qatiluka, yule atakayekuua wewe ndio mwovu kuliko wote. Na Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, angalia watu walikuwa ajabu, kwa ishara ishara na maneno aliyopewa na Mtume alijua hata nani atakayekuja kuniua, alifahamu tena wakati ana power zote, Amir al-Mu'minin. Siku moja huyo Abdurrahman bin Muljim kaja pale, Sayyidina Ali amekaa na masahaba wenzie, Abdurrahman bin Muljim al-Kindi kafika pale, kazungumza zungumza, wakati anaondoka Ali radhiallahu ta'ala anhu anawaambia wenzio wale, hadha qatili, huyu ndo muuaji wangu atakayeniua mimi. Masahaba wameshangaa, lima la taktulu, sasa kwa nini usimuue? Malize. Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu anasema kaifa aktuluhu wa lam yaktulni, nitamuuaje ili hali ya kuwa hajaniua? Hukumu ya kuuliwa mtu awe kaua, mimi hajaniua. Yani watu walikuwa waajabu kabisa hawa, sifa za ajabu kabisa, subira za ajabu kabisa, uvumilivu wa ajabu. Linaishi na jambazi namna hiyo, lakini bado linaishi nalo. Wewe leo ukiandikiwa kimessage tu bwana jitayarishe, subhanallah, dunia nzima utataka ijue. Jamani, jamani, ndio hivyo, au sio? Pressure juu. Na utataka yeye kaandika message, wewe uwe kabisa, upuuzi umalizike, usalimike, ubaki hapa hapa duniani siku zote. Ndio maana yake. Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa Amiri al-Mu'minin, naeleza kwa mukhtasar kisa cha mauaji ya Sayyidina Ali na nani alomuua? Abdurrahman bin Amri Al-Kindi, jina lake mashuhuri Ibn Muljam, mcha Mungu mmoja mkubwa akionekana kwa dhahiri, alikuwa anaonekana hivyo. Nikistashhadi kwamba kuwa na madrasa tu na misikiti misikiti kwamba ndio yameshakwisha, haiwezekani, naweza mkafunga majambazi humo humo. Sayyidina Ali alipoona hizi vurugu vurugu za kisiasa siasa, hiki huyu anapinga huyu, wale khawariji wale wanampinga sijui nini, akahamisha makao makuu ya Uislamu kutoka Madina akaenda Kufa, Iraq.